إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا ينخسفان لموت أحد من الناس ولا لحياته، فإذا رأيتم منها شيئا فصلوا وادعوا حتى ينكشف ما بكم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. وقد حصل مثل هذا في عهده صلى الله عليه وسلم، فانكسفت الشمس يوم موت ولده إبراهيم، فقال صلى الله عليه وسلم هذه المقولة التي قدمتها لكم. Suala la kupatwa mwezi au kupatwa jua katika sheria ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelielezea kwa uwazi na kwa ufasaha kwa ajili ya kuufundisha umma uliomwamini yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa ajili ya kufuta mawazo, fikra na khurafat za jahiliya juu ya vitu hivi vikubwa viwili ambavyo ni alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wana itikadi tofauti tofauti juu ya matukio kama haya, juu ya kupatwa mwezi au kupatwa jua. Kuna waliokuwa na itikadi zao za kijahilia kwamba labda jua limezuiwa au limekamatwa na samaki, au mwezi umekamatwa na samaki, au jua limepatwa au mwezi umepatwa kwa sababu amekufa fulani au amezaliwa fulani au limetokea jambo fulani katika ulimwengu. Kila mmoja analeta rai yake na mawazo yake ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ameletwa kwetu rahmatan lilalamin, hali ya kuwa ni rahma kwa viumbe, na ndiye anayefikisha muballigh an rabbil alamin, akatuelezea kwa maneno ya uwazi kabisa kwamba jua na mwezi ni alama mbili miongoni mwa alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika ishara kubwa za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wale waliokuwa wakiabudu jua au mwezi kwa kudhani kwamba vinaumba vitu hivyo au vinastahiki kuabudiwa, akasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, msilisujudie jua wala mwezi, msujudieni aliyeviumba vitu hivyo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, mkiwa mnataka kumwabudu yeye tu. Kwa hiyo jua na mwezi ni alama miongoni mwa alama kuu za Allah subhanahu wa ta'ala, Vitu hivi viwili havipatwi kwa sababu ya kufa mtu yoyote katika watu, wala kwa sababu ya kuzaliwa yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala katika riwaya imekuja, yukhawifu Allahu bihima ibada. Allah subhanahu ameviweka vitu hivi na matukio haya kwa ajili ya kuwatia hofu waja wake, wakumbuke kwamba iko siku jua litakunjwa kunjwa, litaondolewa, idha shamsu kuwirat, itafika siku hiyo, na ni siku ya Kiyama. Kwa matukio kama haya yawakumbushe kwamba kuna as-saa, wa inna as-sa'ata la'atiyatun, kiyama kiko kitakuja. Kwa hiyo wanakumbushwa watu na Allah anawahofisha, lakini si kwa sababu fulani kafa au fulani kazaliwa. Mtakapoona kitu kama hicho, kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtakiwa mswali kama hivi tulivyoswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa mbili zilizobeba rukui nne. Katika rakaa ya kwanza amesimama akasoma Fatiha na sura ndefu sana, fa atala alqiyam sallallahu alaihi wasallam, kisha akarukuu, fa atala arrukuu, rukuu akairefusha, lakini duna alqiyam. Kisha akasimama tena, hakwenda kwenye sijda, akasimama tena kwenye itidal, akasoma tena, fa atala alqiyam, akarefusha kile kisimamo na akasoma sura ndefu, lakini chini ya kisomo cha kwanza. Kile kilikuwa kirefu zaidi, cha pili kikapungua kidogo. Kisha akarukui tena, kisha akaitadili, kisha akasujudu sijida mbili, kisha akasimama tena akasoma ani Fatiha na sura, akarefusha kama alivyorefusha katika ile rakaa ya kwanza, lakini kisomo chake kilikuwa chini ya ile rakaa ya pili, kisomo cha pili kile. Basi akafanya hivyo katika rakaa ya pili, kwa maana akarukui mara mbili na akaleta visomo mara mbili, kisha akasujudu. Hivi ndivyo ilivyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na hayo, baada ya kuswali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pia wad'u, ombeni, kithirisheni da'wa, ziombeni nafsi zenu, waombeeni ahli zenu, ombeeni miji yenu, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, watubu ilayhi, na mtubie kwake, mtadharra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mnyenyekee kwake. Msimu bora kabisa wa kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa muyafanye hayo, lakini vile vile watasaddaqu, na mtoe sadaqa, toeni katika mali zenu, mjikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tankashifa ma bikum, mpaka kile kilichowasibu kiondoke. Yani mpaka kama ni mwezi uachiwe sasa, jambo litakuwa limeisha. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yamejaa ndani ya vitabu. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanayafanyia kazi. Ajabu ni kwamba katika wakati huu, katika hali kama hii ya ulimwengu, bado kuna watu hawahisi chochote juu ya matukio kama haya. Hawana hofu, hawajali, watu waswali wao hawajali, wafanye mazungumzo yao. Pengine ndio kwanza tafuta simu yake auvute mweza upige picha, wengine ndio washangilie, wengine watafute miwani, wengine watafute hiki, waangalie ilikuwaje. Wala mirungi, wala mirungi yao, wala hawajali wenyewe. Walikuwa maskani wakae kwenye maskani zao. Lakini katika miji hii pia hali ilikuwa tofauti zaidi. Watu walikuwa wakipita waking'ara humu katika miji, wakitoka na madufu yao wakishangilia, kuna nini? Ah, mwezi umepatwa. Sasa ndio hivi. Yaani wanakwenda kinyume kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam yusharriq wa hum yugharribun. Mtume anaelekeza sallallahu alayhi wasallam mashariki, wao wanaelekeza magharibi, wanapingana naye. Mpaka ikawa sunna hii na utaratibu huu ikawa ni mansiya, ni sunna iliyosahaulika, haitekelezwi katika miji. Maimamu wa madhahibi wote wamezungumza wakalielezea jambo hili.
Lakini si wanaodai kwamba wao ni Mashafii wala Mahanabila wala Malikia kwenye miji hii wanaoswali swala hii, ndio kwanza wao kwa barabarani wazunguka. Kwa hiyo hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukisoma kwenye vitabu vyote vya fiqh katika milango ya swala, vitabu vilivyopambanuliwa maneno, utakutana na salatul kusuf, salatul khusuf, swala ya kupatwa jua na swala ya kupatwa mwezi. Ni swala aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wale wasiojali katika Waislamu tuwaambie wakumbuke kwamba sisi tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetufundisha na kutuelekeza. Wasisikilize maneno ya watu wasiojua, watu wasiokubali Uislamu, wasiomtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kwamba ni matukio tu, mambo ya kisayansi, wajua jua limefanya hivi na vile, basi. La, Uislamu haupingani na sayansi, ila sayansi ikipingana na sheria ya Kiislamu hiyo ni uongo, kwa sababu nyingi ni nadharia, hasa katika mambo ya mbali ambayo yako nje ya uwezo wao. Lakini Uislamu unakubali maelezo ya kisayansi yanayokubaliana na sheria ya dini ya Allah. Kwa hiyo kama sayansi yasema kwamba kupatwa kwa mwezi sababu yake ni kukingama dunia ikaingia kati, ikakaa katika mstari mmoja na jua, kiasi ambacho mwangaza wa jua unaomulika katika mwezi ili mwezi kuakisi katika dunia ulete nuru, mwangaza ule haufiki. Kwa hiyo dunia imeingia katikati, imezuia pale. Jua lilikuwa lipige katika mwezi ili mwangaza uje duniani, dunia imeingia katikati. Sasa wanawazuoni wanaeleza kwamba hapo pana hatari kubwa kabisa, na hatari yenyewe ni kwamba ule mvutano uliopo baina ya jua na dunia na mwezi, lau kwamba dunia itasogea katika sehemu ya jua, basi dunia itayeyuka kwa sababu ya ukali wa miale na mionzi ya jua. Dunia inakaangwa mara moja na watu wote wataangamia. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni mvutano mkubwa. Kwa hiyo sisi tusimame tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala alipitishe hili na upitishe mvutano huu kwa salama. Wewe wakaje ukacheka uone kwamba sasa limetokea hili, ni kama vile jambo tu la starehe hivi. Hapana, si hivyo. Ni kwa nini? Kwa sababu watu wamesomeshwa kwa maskuli mitazamo ya kilimwengu zaidi kuliko mtazamo wa kiimani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akili zao zimevurugwa, zimepikwa, zikavurugwa, zikawa sasa hazihisi chochote katika jambo la dini na mambo ya ilmu ya dini ya Kiislamu. Ndio ukaona hii hali tulionao, watu wamekuwa wana fikra za kiumagharibi na fikra za kiilhad za kupinga dini. Kwa nature tu yatokea tu, ajue kitu hivi hivi yatokea hivi. La, hii ni aya min ayati Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yukhawifu biha ibada, anawatia hofu kwa aya hiyo waja wake. Aya hofu iko wapi sasa? Nini? Kwa sababu ya kujazwa fikra mbovu. Sasa sisi tunasoma dini, tunasoma Qur'an, tunasoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na fiqh ya Kiislamu na sheria yake, tukasoma tauhid. Tuyatabikisheni mambo haya kwa kuswali kama hivi na kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na sio jambo la mchezo la kulifurahia au kuona kwamba hakuna kitu, ni jambo kubwa. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeshaswali, na swala inatakiwa iwe ndefu zaidi ya hivi tulivyoswali, kwa sababu ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hata tankashifa ma bikum. Lakini alhamdulillah imepatikana sunna, tumetekeleza. Lakini mengine yaliyobakia sasa sio kukaa vijiweni na kuanza kupiga story, ni suala la kukaa na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili atupitishe salama katika hali hii. Lakini pia watu wenye kutoa sadaka watoe sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala yufarrij anna mimma nahnu fihi. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ihfazna bihifdhik wasturna bisitrik ولا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا.
اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر المستضعفين وانصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي فلسطين وفي جميع بقاع الأرض يا رب العالمين، على الصهاينة والملحدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين.